Mtoro TV.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni Eid Mubarak kuashiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na waumini wake kwa umma wakiwa wametoka katika msikiti wa Mfalme wa Sita wa Morocco, ambapo tumeweza kudiriki kwa pamoja swala ya Eid. Labda ukti, jina lako na unajisikiaje leo kuwa pamoja na Waislamu wengine katika sikukuu ya Eid?
Naitwa Mwajuma, najisikia vizuri, yeah.
Na tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeingia katika mfungo mosi huu. Nini wito wako kwa jamii ya Kiislamu?
Tuendelee kuyafanya yale ambayo tulikuwa tunafanya kwenye mwezi mtukufu. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kutufanyia wepesi.
Msikiti ukiwa kama vile ndio umefunguliwa rasmi leo, lakini pia tumekuwa na mfalme mwenyewe, tumekuwa na rais wa Tanzania, waziri mkuu na viongozi kadha wa serikali. Umejisikiaje moyoni mwako kuwepo na viongozi hao ndani ya msikiti huu?
Nimejisikia vizuri, ila nimejisikia vizuri zaidi kumwona Mama Samia.
Ulikuwa hujawahi kumuona hivi uso kwa macho? Zaidi ya kuwa unamuona kwenye picha. Nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji, huyu ni mmoja wa watu ambao tumekuwa nao hapa msikitini, lakini pia namuona dada hapa akiwa naye ametoka kuswali lakini bado anaongea na simu. Hii ni Eid Mubarak kama vile ambavyo nimekutanabaishia awali, kuashiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumehitimisha hivyo mwezi takriban siku 30 tukiwa tumefunga, lakini kila mmoja ana neno lake. Labda ukti, salamu alaykum kwanza na Eid Mubarak niseme hivi.
Wa alaikum salam.
Jina lako na mkazi wa wapi?
Naitwa Daima Musa, mkazi wa Goba.
Tumemaliza siku 30 na tumeanza hizi tunasema siku za kula mchana. Umejisikiaje kwanza Mwenyezi Mungu kukupa pumzi ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Alhamdulillah, nimejisikia faraja, nimejisikia vizuri. Ni jambo kubwa la kumshukuru yeye. Maana bila yeye hatuwezi kufanikisha hayo yote.
Unadhani labda wito wako nini Waislamu tuondoke nacho ama tuanze nacho mara tu baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani?
Vizuri na kikubwa tuendelee kufanya ibada kama tulikuwa tunafanya kipindi hiki cha mwezi mtukufu, tumche Allah, tusiache yale mambo mema tulikuwa tunafanya kipindi hiki cha mwezi mtukufu.
Ndani ya Eid Mubarak kupitia Masjid Mtoro Online TV, nafasi ya kutuma salamu kwa watu wawili ama watatu. Watumie salamu Waislamu wote tu ambao ungependa watumie salamu.
Napenda kumtumia salamu mamangu japokuwa ataona, mwingine namtumia Bidabida ambaye ni mwenzetu pale Mtoro, na mimi mwenyewe ni muumini wa Mtoro pia.
Nikushukuru.
Haya, asante.
Ni mmoja wa watu ambao tumeweza kuswali naye swala hii ya Eid, lakini Waislamu wakiwa bado wako wengi. Namuona shekhe hapa bila shaka akiwa yuko na familia yake. Labda shekhe, nianze na wewe kwanza, niseme Eid Mubarak.
Min alfaidhina.
Hii ni Mtoro TV na hizi ni salamu zaidi kutoka kwa Waislamu kote duniani tuliodiriki kuswali swala Eid kwa pamoja. Jina lako na ni mkazi wapi shekhe?
Mimi naitwa Othman Mketema, mkazi wa Kinondoni.
Tumeswali swala Eid kuashiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umejisikiaje moyoni mwako?
Alhamdulillah, nasikia faraja, japo najisikia huzuni mwezi kuondoka.
Ulitamani siku ziongezeke?
Alhamdulillah, zingeongezeka ingekuwa raha kidogo, kwa sababu baadhi ya vitu vilikuwa vinakwenda vizuri sana kulingana na maadili na mambo mengine madogo madogo ya kibinadamu.
Mafuriko haya ya waumini ndani ya msikiti huu wa Muhammad wa Sita hapa makao makuu ya Waislamu BAKWATA, umejisikiaje na umeyaonaje wewe?
Mashallah, tukiwa Waislamu tuko katika hali kama hii inakuwa ni raha na inapendeza kwa kifupi, kwa sababu bila mshikamano hatuwezi kufika.
Eid Mubarak. Eid Mubarak kupitia Mtoro TV, lakini pia nakupa salamu, inakupa nafasi ya kutuma salamu kwa watu wawili. Ungependa utumie salamu nani na nani labda?
Kwanza kabisa nitamtumia mke wangu Bi Halima, yupo Kinondoni, lakini pia familia ya Mketema yote ambayo iko Dar es Salaam na majirani zangu wote na ndugu na jamaa,
Na mimi nakuongezea na mwisho kwa Waislamu wote duniani.
na kwa Waislamu wote duniani nawapa mkono wa Idi biidhnillah, inshallah.
Nikushukuru. Labda ukti hapo, jina lako na ni mkazi wapi? Jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Asha Baraka, ni mkazi wa Kinondoni. Hivyo.
Labda ukti Asha, kwanza tumekuona mara nyingi umekuwa jasiri na mpambanaji hasa kwenye mashindano ya Tahfidhul Qur'an, ukimsupport Asha mwenzio. Ingawa sijui wote ni Asha au Aisha, ni matamshi tu yako hivyo kwenye harakati za Qur'an na mwezi ule wa Ramadhani, mwezi ambao imeteremshwa Qur'an, ulikuwa ukienda nao sambamba sana. Ramadhani imeisha, harakati labda zikoje tena, mtakuwa na harakati nyingine za mashindano ya Qur'an ama mnasubiria pia mpaka Ramadhani ifike?
Hapana, kwanza kabisa mimi ni washukuru Waislamu wote, na kama unavyoona leo msikiti huu umefurika na umefurika sana kwa mara ya kwanza kuliko ni mwaka jana, kwa sababu mwaka jana tumesali Idi hapa hapa.
Kitaifa, na mwaka huu tumesali hapa, msikiti umefurika. Na pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Dokta kwa kuwa pamoja na sisi katika sala hii ya Idi. Na pia niwashukuru watu wote waliokuja, Waislamu, wanawake kwa wanaume ambao wamefurika katika msikiti huu. Kikubwa zaidi niseme kwamba tuendeleze ibada, isiwe mwezi wa Ramadhani ndio mwisho wa ibada ambazo tunafanya. Mwezi wa Ramadhani unatufungua njia kwamba na kutukumbusha yale mabaya ambayo tulikuwa tunayafanya. Kwa hiyo inatukumbusha pia tuweze kuendeleza mema, na Waislamu wote tuendelee kuomba dua, tuendelee kusali. Na vile vile umezungumzia mashindano ya Qur'an. Napenda sana. Mimi napenda ile ndio naweza nikasema ni entertainment ya Waislamu. Ni entertainment ya Waislamu. Kwa hiyo ndio maana mimi mashindano sio ya Qur'an ya Bi Aisha tu ya jina langu, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Bi Aisha Suluhu Foundation, lakini pia huwa napenda ya Kishki. Napenda ya Afrika yale ambao wanakuja watu wengi sana. Na shehe mwingine nani kafanya juzi, Shehe Kaporo ya dunia. Pia yote huwa napenda, na bahati nzuri yote huwa nahudhuria kwa sababu napenda.
Na tumeona kwamba mwaka huu 1444 tumeweza kuswali kwa pamoja hapa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndo atakuwa mgeni rasmi katika baraza la Idi pale Mwalimu Nyerere.
Kwenye baraza la Idi.
Labda hili unalichukuliaje na kipi Waislamu wajifunze kupitia hili?
Nalichukulia kwanza, mama anapokuja kutuhamasisha kama rais, anatuhamasisha pia Waislamu tuone umoja wetu. Na kwenye baraza la Idi wanaitwa watu wote waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na baraza la Idi kikubwa zaidi kinanifurahisha, BAKWATA hawajatoa ile kadi, wamesema hili ni baraza la Idi. Muislamu yeyote asiyokuwa Muislamu anajisikia kuja kwenye baraza la Idi aje. Na mgeni rasmi ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Waislamu wote waje, wanawake kwa, hakuna kadi. Masuala ya dini kama haya huwa hayahitaji kadi. Ni kama vile hapa tulivyosali, hakuna kadi. Kwa hiyo watu wote waje kwa Mwalimu Nyerere.
Nikushukuru sana.
Asante.
Idi Mubarak.
Mnahifadhi.
Idi Mubarak.
Minal faidhin.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hizi ni salamu zaidi tukiwa tunaendelea nazo kutoka kwa waumini mbalimbali, lakini pia namuona mama yuko hapa.
Baba, salamu alaikum.
Mama, jina lako na ni mkazi wa wapi kwanza?
Fatuma Abdara, Fatuma Abdara, nakaa kama Tandika.
Angalia huko. Ndio. Umetoka Tandika umekuja kuswalia Kinondoni.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mwezi wetu wa Ramadhani mpaka mwisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke tuone tena mwezi wa Ramadhani. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuswali leo na mama yetu Samia. Tunamshukuru.
Umekuja peke yako au umekuja labda na watoto wajukuu?
Nimekuja peke yangu.
Kwa nini kumbeba hata mjukuu mmoja kuja naye?
Nimeogopa fujo.
Kwa nini?
Nimeogopa fujo barabarani.
Nikushukuru. Idi Mubarak.
Na mfaizina.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni Idi Mubaraka hii kupitia Mtoro TV. Idi Mubaraka.
Minal faizin, minal faizin, minal faizin.
Idi Mubaraka. Idi Mubaraka. Nimeanza na Idi Mubaraka tatu na kijana huyu mdogo kama hivi ambavyo unamuona ana kilemba chake kizuri, kanzu yake nyeupe kama yangu mimi, amekuja kuswali hapa katika msikiti huu asubuhi ya leo. Jina lako nani na unatokea wapi?
Abdalla Salim,
Unatokea wapi?
Kigamboni.
Umetoka Kigamboni umekuja kuswali Kinondoni huku. Umekuja na nani?
Bibi.
Umekuja na bibi yako. Kwa nini msiswali kule kule Kigamboni?
Tumekuja kuswali huku.
Na umefika hapa msikitini, umejisikiaje wewe baada ya kuswali na Waislamu wenzio?
Tumejisikia vizuri.
Unawaambiaje watoto wenzio?
Tuwe watulivu na wema.
Mtoto huyu mdogo Abdallah anawaambia watoto wenzie katika sikukuu hii ya Idi wawe watulivu, wawe watoto wema, na kama hivyo ambavyo mwenyewe amezungumza, ametoka Kigamboni amekuja hapa Kinondoni, ametoka Kigamboni amekuja Kinondoni kwa ajili ya swala hii ya Idi. Hii ni Idi Mubaraka kupitia hapa Mtoro TV ambapo tunapita kuwatafuta waumini wa namna tofauti tofauti ili waweze kutupa mawili matatu yale ambao wameweza kujaliwa nao. Nikwambie tu hii ni Idi Mubaraka na Mtoro TV.
Hii ni Mtoro TV.